Zipo mkuu.
Mahitaji yote ya mama kujifungua vitu vyake vyote vipo.
Mahitaji yote yako mkuu.
Wewe
Mheshimiwa Mwenyekiti, wamama wajawazito wote wanajifungua bure kwa kutekeleza sera ya afya. Vifaa vyote vipo, na kama kitokea kituo kimepungukiwa vifaa, basi tunafanya allocation ya vifaa.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amepiga marufuku wataalamu wa afya mkoani Njombe kutoza fedha wala vifaa tiba kwa mama mjamzito kwa kuwa huduma ya mama na mtoto ni bure na kuwataka kufuata mwongozo wa sera ya afya kwa usahihi. Mtaka ametoa agizo hilo wakati wa kikao cha kamati ya ushauri mkoa wa Njombe RCC, ambapo amesema wanawake wajawazito hawatozwi gharama za kujifungua, hivyo wataalamu wa afya wanapaswa kutekeleza agizo hilo.
Kwa sisi Njombe mjini tunahakikisha wakina mama wote wanajifungua bure na tumehakikisha vituo vyote vinaandika mabango pale ya kuelekeza kwamba huduma ya kujifungua ni bure vituo vyote. Asante. Vifaa vyote hatuna upungufu, vituo vyote tumehakikisha vifaa vinavyo vya kuhudumia zaidi ya miezi 5 hadi 6.
Mji wa Makambako tunaendelea kutekeleza sera kuhakikisha kwamba wamama wajawazito wanajifungua bure, na kwenye halmashauri yetu vifaa vipo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo tutaendelea kutekeleza kama ilivyoelekezwa.
Viongozi na wajumbe wa kikao hiki, jambo hili linawezekana. Hatuwezi kutoza kina mama.
kwako utaruhusu kina mama wakanunue gloves?
Hapana, haiwezekani.
Wewe gloves unazo?
Zipo mkuu.
Mahitaji yote ya mama kujifungua vitu vyake vyote vipo.
Mahitaji yote yako mkuu.
Wewe
Mheshimiwa Mwenyekiti, wamama wajawazito wote wanajifungua bure kwa kutekeleza sera ya afya. Vifaa vyote vipo, na kama kitokea kituo kimepungukiwa vifaa, basi tunafanya allocation ya vifaa.
Hawa ma-DMO mkiwa mmesimama hapo hapo, sisi tumeshawaambia wana mama, wanawake wanaoenda hospitali. DMO huyu mama anaenda hospitali kujifungua, tunamtoza? Hatumtozi, si ndio? Wewe kwako unatoza? Wilaya gani? Wanging'ombe. Wewe? Makete. Wewe? He. Wewe?
Njombe mjini.
Eh?
Njombe mjini?
Unatoza?
Hapana.
Wanawake wajawazito, mwenyekiti, hawatozwi gharama za kujifungua. Sasa nataka kusema nini? Tunafanya maandalizi ya bajeti. Vituo vyote vya afya vya serikali, zahanati zote za serikali, hospitali zetu zote za wilaya za serikali, hospitali ya mkoa. Sitakubali kusikiliza habari ya ujinga kwamba mtu ameenda hospitali ameambiwa kwamba gloves haipo, nyuzi ya kushona haipo, sijui pamba haipo, guzi, bandage haipo. Haya mambo ya kijinga don't entertain. Tusientertain mambo ya kijinga haya. Nani rasi? Kwa sababu wewe mwenyewe mwanamke. Hivi sisi tunaweza kukaa hapa watu wazima tukasema tuna hospitali ya wilaya wamepanga bajeti yao, bandage haipo, gloves haipo. Tusiruhusu hilo jambo. Na bahati nzuri hapa naona wote ya youngs. Don't entertain haya mambo ya kipuzi puzi haya. Gloves, bandage, nyuzi, sijui za kufanyia operation. Yaani mambo yote ambayo ni ya msingi mtu kupata huduma ya afya pale kwenye kituo cha afya yawepo. Volumes na volumes. Kwa sababu mnafahamu kabisa kwamba eneo hili, kwa mfano Makete, DMO nakumbuka tulishawahi kwenda kule Shinyanga, kituo kimoja cha afya kwa siku wanajifungua watu 3,500. Watu 350 nadhani kule Kahama. Nadhani siku hiyo ilikuwepo, tulikuwa na waziri kule Kahama akiwa Ummy Mwalimu. Tukabaki pale tunashangaa sana, hiki kituo kwa mwezi wanajifungua watu sijui 10,000. Sasa kule Makete wanajifungua mama wangapi? Mpaka DMO tuambie kwamba kituo cha afya hakina gloves. Huku Njombe watu wazaliani. DMO tuambie kwamba hana gozi.
Atuambie hana nyuzi za kushona? Hapana. Tunaenda kwenye budget na wenye viti wa halmashauri mko hapa. Haya ndiyo mambo yatakayowapa madoa. Tusiruhusu mama ameenda hospitali alafu aenda akanunue kitu pharmacy ili ajifungue. Huu ujinga tusiruhusu kabisa kabisa. Na haya mambo tufanye kutoka moyoni kwamba this nonsense haiwezi kufanyika hapa. Huu uzembe hapana. Na tuwaambie kina mama wote wa mkoa wa Njombe kwenda kujifungua ni bure, hawanunui wala wachangii jambo lolote.